Ni baada ya viongozi wa Simba Sports Club kutangaza kumwongezea mchezaji mkataba aliyemaliza msimu mzima akiwa amefunga bao moja pekee, na bao hilo alilifunga kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo ambayo walipoteza kwa idadi kubwa ya mabao. Mchambuzi wa soka Tanzania Wilson ORUMA anasema Kibu Denis anatakiwa kuwatetea kwenye pichi viongozi wa Simba Sports Club kwamba amefanya maamuzi bora kumwongezea mkataba mnono kiasi hiki. Duniani ni viongozi wa Simba Sports Club pekee ndio wanaweza kutoa pesa kubwa kiasi hiki kwa winga forward ambaye amefunga goli moja kwa mwaka mzima. Kibu Denis amekopeshwa imani na viongozi wa Simba Sports, anatakiwa kuilipa hii kwenye pichi. Na hii mashabiki wa Simba Sports Club na viongozi mnatakiwa kumkumbusha Kibu Denis kila wakati kwamba hatuwezi kumthaminisha kwa sifa za Shomari Kapombe au Che Fondoh Malone. Msimu ujao namwombea awape Simba Sports Club goli 10 hata na assist 5 tu kwa pasi na power yake, determination, afanyie kazi maamuzi yake ya mwisho, naamini anaweza akafanya hivyo, la sivyo zitabaki lawama kwa viongozi wa Simba. Kumbuka Kibu Denis amekomba milioni 300 kwenye signing fees na mshahara wa milioni 15 kwa mwezi katika mkataba mpya ambao ameongeza na Simba Sports Club, kitu ambacho wengi hawakutarajia na wengi huenda waliamini ya kwamba Simba Sports Club wanakwenda kuvunja mwiko wa kuachana na Kibu Denis. Ni mchezaji ambaye anacheza safu ya ushambuliaji, lakini amemaliza msimu akiwa amefunga bao moja pekee na assist hatujui atakuwa amemaliza nazo ngapi. Lakini ukweli ni kwamba viongozi wa Simba wamefanya maamuzi ya busara mno, kama anavyosema Wilson ORUMA, mchambuzi wa soka Tanzania, kumwongezea mkataba mnono kiasi kile. Na duniani ni viongozi wa Simba tu ndio wanaweza kutoa pesa kubwa kiasi hicho kwa winga ambaye amefunga goli moja pekee kwa mwaka mzima. Ndicho ambacho anakisema Wilson ORUMA, ya kwamba viongozi, mashabiki, wanachama wa Simba Sports Club ni wakati wa kumkumbusha Kibu Denis msimu utakapoanza kwamba braza, una deni letu na tunahitaji kuona thamani ya kile ambacho sisi tulikukopesha imani yetu. Na yeye akifanya hivyo kwa utu na utulivu, viongozi wa Simba watafurahi zaidi, mashabiki na wanachama watabuimba kila siku. Kibu Denis Mkandaji.